Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Chemical nilimpenda sana. Of course, Stereo amefunguka juu ya nini ambacho kinaendelea kati ya mahusiano yake yeye pamoja na Chemical. All in all ni kwamba Stereo yeye hana tena mapenzi kwa Chemical. Hana tena mapenzi ya dhati kwa Chemical kama mpenzi ama mtu ambaye alimhitaji kuwa naye kwenye maisha. Amesema na kufunguka kwa kuongea maneno mengi sana ya kuwa nilifanya vyote sana, nilimpenda Chemical kuliko kawaida, nilitamani awe ni sehemu ya watu ambao naweza nikaja nikafunga naye ndoa. Of course, nimezungumza mengi kuhusiana na mahusiano yangu mimi pamoja na Chemical. Ilifikia hatua Chemical nikatamani sana mpaka nikafikia hatua kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Of course, ni moja kati ya watu pekee ambao nilitamani kuwa nao kwenye mahusiano, lakini kwa sasa haiko hivyo tena. Chemical siyo sehemu ya maisha yangu tena. Chemical siyo mtu ambaye nahitaji kuwa naye kwenye ulimwengu wa ndoa ama mahusiano ya kimapenzi kama nilivyotamani hapo kabla. Of course, Stereo wakati anafanya hiyo exclusive interview alibainisha wazi ya kuwa before alimpenda sana Chemical na haikuwa kama sasa hivi ambavyo hayuko tena na mapenzi na Chemical. Ilifikia hatua Chemical akawa amempenda kwa sababu Chemical alikuwa ni rapper ambaye alitokea kumkubali, pia alikuwa ana maisha fulani ya kigumu ambayo yalimfanya Stereo aweze kumpenda. Kwa sasa Stereo anasema Chemical hayuko na maisha ambayo alikuwa nayo before. Alimpenda kwa sababu ya ugumu wake, lakini kwa sasa Chemical sio mgumu tena. Of course, alikuwa anampenda kwa sababu Chemical alionyesha pia uwezo ambao angalitamani kuhakikisha anaufikisha sehemu. Stereo hampendi tena Chemical kwa sababu ule uwezo unapotea na ugumu wa maisha yake hauko tena kwa sasa hivi kama ambavyo alikuwa nao kipindi hicho. Chemical ana mtu wake kwa sasa ambaye anapendana naye tena sana, na huyo mtu ndiye mtu ambaye ameuondoa huo ugumu. Chemical sio mgumu kama nilivyokuwa namtamani hapo kabla. Chemical ni mlaini tu, na kwa sasa Chemical sio mtu ambaye nilikuwa nahitaji niwe naye kwa vigezo ambavyo ninavyo kwa sasa hivi. Of course, Chemical alikuwa ni bikra, lakini Chemical sio bikra tena, hana ubikra ule ambao alikuwa nao before. Yes, na kwa kifupi tu ni kwamba mimi nina mtu wangu ambaye kwa sasa nampenda zaidi. Chemical naye pia ana mtu wake ambaye kwa sasa anampenda zaidi, na huyo mtu wake ndo mtu ambaye ameondoa ugumu wa Chemical. Huyo mtu wake ndo ambaye anamfanya Chemical awe yule Chemical ambaye kwa sasa mnamfahamu na sio Chemical yule ambaye nilimpenda. Stereo aliweza kuzungumza wazi kabisa HB HAS BILLION, nikaona of course at the right time kukuinform baadhi ya vitu ambavyo vilitokea before. Ni kwamba Stereo aliweza kuongea kwenye vyombo vya habari, tena sio kuongea tu, kwa kutumia voice note aliweza kukiri kumpenda sana Chemical. At the end Chemical akawa amefanya exclusive interview na vyombo vingi vya habari pia, na akawa amegoma kuwa kimapenzi pamoja na Stereo. Na moja ya sababu ambazo alisema Chemical hawezi kuwa kimapenzi na Stereo ni kwamba yeye anavutiwa na Stereo kimziki tu, kwa sababu Stereo amemtangulia kwenye game na industry ya mziki. Alimpenda sana Stereo kwa sababu Stereo ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni real zaidi kwenye ulimwengu wa mziki, lakini kimapenzi no. Stereo pia amethibitisha kwa sasa kimapenzi no. Stereo anadili na mtu mwingine, Chemical anadili na mtu mwingine. Kikubwa zaidi ni kwamba Chemical sio virgin tena, ndiyo maana pia Chemical sio mgumu tena, ndiyo maana Stereo out in HB TV of course. Sema kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza ili kwa kila update uwe unazipata straight kutokea hapa HB TV. HAS BILLION, that's my name. Verified. Verified.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.